Starehe alafu kuna starehe ya mpira, kuna timu alafu kuna Yanga African, timu ya wananchi kutokea katika nchi ya Tanzania. Nazungumza na Ali Mudathiri Yahya Abasi, semaji wa tawi la Yanga All Fire, inapatikana hivyo katika Instagram yao. Huyu ndio msemaji wao, naenda kuzungumza naye kuelekea katika mchezo wao wa leo dhidi ya Real Bamako. Bwana Ali Mudathiri Yahya Abasi, semaji, mambo vipi?
Kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa.
Swali Udi, mbona umeweza kunywa ghafla?
Ya, niko poa. Ile ile. Kizazi ninywe ghafla vipi? Kwani mimi sina uhakika moja moja ndondondo.
Na leo nakuomba sare. Leo nakuomba sare.
Sale nini?
Sina hawa.
Sale ya vijola haitoshi hapa kitambaa leo.
Kitambaa?
Kitambaa kitoshi, hamna sale. Kitambaa kitoshi leo.
Kwa leo shughuli inaisha.
Leo shughuli tunamaliza mapema, tuchapo kwa haraka. Kipindi cha kwanza tunaita kati kama mara mbili, tunarudi kupumzika, kunywa maji, kupata homa hapo kidogo, maneno mawili matatu kutoka kwa mwamba wetu Profesa Bin Nabi. Tunaingia tena kutafuta tena milioni 10 nyingine.
Bwana kocha Nabi iliposikia kia dundu kwa huenda angeenda kufundisha timu ya Taifa Stars, wewe ulijisikiaje?
Hizo fununu tu hizo zinaongeleka kwa sababu
Yule mkononi.
Yule sio kushika mkononi. Unajua kama mchezaji ningesema kwamba amezaliwa kwa sababu ya timu moja kama Mkude, lakini yule ni kocha anatamani kufundisha kila timu, umeona, kwa sababu ni moja ya mafanikio yake kuona kwamba anafundisha labda national team au timu kubwa nyingine zaidi ya Yanga. Umeona, haya ni mafanikio pia. Ukiona mchezaji mtu upo naye alafu watu wanamhitaji, umeona kabisa kwamba yule mtu ni bora, wanamhitaji akave nafasi sehemu fulani. Kwa yote kwa yote sawa, hajazaliwa kwa sababu ya Yanga. Sijui umenielewa. Ila japo kwamba Yanga inamhitaji, na yeye pia anahitaji Yanga, ila bado yupo sana.
Au sio?
Yupo sana mwamba.
Bwana, katika mchezo leo tukijikumbusha mchezo wa mwisho dhidi ya TP Mazembe, Aziz Ki alitokea bench. Force number 10 unayempenda wewe Mudathir Yahya Abbas, sema Mudathir Yahya Abbas akacheza namba 10. Je, unadhani kocha ataingia na mfumo ule ule ama huenda kuna mabadiliko ambayo atafanyika?
Uzuri wa wachezaji wa Yanga wengi kidogo wanakuwa wanauelewa. Yaani leo hata sasa hivi hapo ukimwambia tu Mudathir Yahya basi acheze namba 2 anamwaga maji vile vile kama kawaida. Kutokana na vision ya wachezaji ambao tuliokuwa nao, wana uwezo mkubwa sana. Kwenye hilo mimi sina pressure sana na Nabi. Nabi hata akiamka akija kuambia kwamba leo Diarra anataka ucheze namba 10, safi, anaupiga mwingi na matokeo tunapata. Sawa. Hii yote kwa sababu ya ubora wa kocha, quality ya wachezaji ndio inaamua kwamba leo mchezaji gani nimchezeshe namba fulani kutokana na uelewa wake. Kwa yote kwa yote, hata ikitokea leo Aziz Ki anatokea sabu, sawa, namba 10 tuna watu wengi sana wanaweza kucheza. Ukiachana na Mudathir, Shua Boy pia anaweza kunipigia 10. Sio, umenielewa? Ya bado tena na watu wengine ambao wote wanaweza kucheza 10 mpaka 11. Kwa hiyo ni quality ya wachezaji ndio inambeba Nabi na ubora wake wa Nabi ndio unamsababishia kwamba aamue mchezaji gani cheze namba gani.
Katika michuano yote mliocheza, Djigui Diarra hajapata clean sheet katika michuano ya kimataifa. Unadhani ni kutokana na ubora timu zinazokutana nazo ama unadhani inachagizwa na nini? Pengine ni fatigue ya kucheza kwa muda mrefu?
Mpira sometimes mchezo wa makosa, kwa sababu unaweza ukatumia chezea nafasi nyingi kwa zipata nafasi sana usizitumie. Moja tu akatoka piga buba kamba. Yote kwa yote ni kwamba wao tunaocheza nao pia wanatafuta matokeo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo usema kwamba tulinde kwa sababu Diarra apate clean sheet, ndio hivyo, na sisi tunataka kushindi. Umeona, ndio hivyo unakuta na sisi wanatuadhibu hivyo yani. Sababu hatujaandikiwa kwamba sisi tuje kushinda tu, kila tunashinda tutakaoshinda iwe bila iwe bila, hapana. Na wao pia wanapambana kwenye hii michuano, hamna ambaye ameingia kwa bahati mbaya, wote wamepambana hao mpaka kufikia hapa. Wamepambana vipi? Walikuwa wanapata matokeo kwenye hizo timu ambazo zilizopita hivyo.
Adui yako muombe njaa, Waswahili unena hivyo. Je, nyie hamumuombei njaa TP Mazembe kupoteza dhidi ya USA Monastir?
Sisi kwanza sio kama wale wenzetu kwamba mpaka apoteze fulani sisi tufuzu, hapana. Kila mtu ashinde za kwake. Kija hapa kwa Mkapa milioni 15 inabaki hapa hapa. Ya tunajihakikishia nafasi ya pili, tunaenda mbele. Si hatumuombei njaa mtu yoyote. Ila ukishatoa ardhi hii tu lazima upasuke.
Sasa mbona milioni 15 ghafla umeitaja? Unamaanisha goli ngapi?
Kwani mama kaidi kila goli bei gani?
Si milioni 5.
Sasa tukishinda magoli matatu.
Wewe magoli matatu ghafla ghafla.
Zambi kwa Zambi kushinda magoli matatu.
Uliomba sare kule.
Subiri, Zambi kushinda milioni, kwa sababu ukizungumzia kwamba kuruhusu goli sisi kila toka mama aseme tu kuna hela. Sawa. Mechi iliyofuata 5. Ilikofuata tena 15. Sawa. Kwa hiyo sasa sisi huu tutaendeleza tu.
Aha, kwa kumbe kwa hiyo kumbe nenda 15 5 15 5.
Tutaziendeleza. Kuna 15 zingine. Yaani wale si umeona jana papatu papatu ile 5 ya kuongezea hela ya kula, si umeiona ile? Ile ilikuwa mpango tu kuongezea hela ya kula ndugu zetu wale Ali Jojo.
Maji yamefika hapa. Papatu papatu ndio ile. Goalkeeper akasema oh bwana msizalilike. Wewe goli kama lile Manula anafunga lile. Wewe uone bla bla imefanyika, watu wamefunika hivyo yani. Kuna 15 wengine waje kuiangalia hapa.
Lakini usione kiwango cha Clatous Chota Chama.
Waje kuangalia 15 iliyonyoka ambayo haina mbambamba. 15 imenyoka iko hapa.
Mashabiki wa Simba jana waliingia na sukari. Ulizani wao walikuja kuleta ujumbe gani?
Wao ndio wanatumia sukari, ndio maana wameingia na sukari. Sasa wao ndio wajielezee wenyewe wameingia na sukari, wameingia na maana gani? Kama wameingia na sukari basi wao ndio wanatumia sukari. Acha waendelee kula sukari hivyo hivyo tu.
Baada ya mchezo wa leo, kama mtafanikiwa kushinda, maanake kuna alama 7 zinaongezeka. Unakuwa sawa na US Monastir kabla hajacheza na TP Mazembe. Kwa upande wako, matokeo gani kwa TP Mazembe utaona yana faida kwako?
Kwa TP Mazembe hamna matokeo ambayo yana faida kwangu akifungwa. Ya, mimi nakuwa najihakikishia mapema sana japo kwamba hata akishinda akija akitoa hapa alizo yote huyo US Monastir akitoa hapa anaziacha point. Kwa hata TP Mazembe akishinda yote kwa yote nakuwa namuombea tu afungwe ili mradi nijihakikishie mapema. Lakini hata akishinda bado mimi nafasi yangu ni ile ile tu. Kwa hiyo apigwe tu kama ngoma.
Basi tumalizie na ile ya kiuchokozi. Wenzangu mpaka sasa hivi jezi zao bado ziko store tu, hazijatoka mtaani zikatapakaa kama kijani na njano. Unadhani shida ni nini?
Kwani wana jezi? Mimi sijaziona jezi, kwa hiyo siwezi kuongelea. Sasa kama viongozi walisema jezi zipo, hapo mwisho wa siku akasema tutakuja kuuza siku fulani, mimi nitaongea kuna jezi. Hawana jezi, watavaa makaniki yao mwaka 47.
Utafahamu makanikia?
Wataendelea kuvaa makaniki yao mwaka 47. Acha.